Karibu zungumza na wanahabari na ambao wanatutazama hivi sasa, waeleze kinagaubaga namna ambavyo nyinyi kama Pamba Jiji mupo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Asante. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake safari tumekuwa na safari ya mikoa tofauti na tofauti. Pili nitajaribu kuwa mfupi. Kitu nitajaribu kusema kuwa tuko ready na najua tunacheza na nani. Vijana wangu maandalizi so far naweza sema kuwa tumeyamaliza. Maana ukiangalia mechi ya juzi tumecheza, vijana wamekuja, tumerudi, tumetravel all the way toka Namungo, tumefika Dar es Salaam salama, na vijana niliwapa siku moja kupumzika. Siku ya pili tukaanza mazoezi. Naangalia, nilitaka kuangalia vijana wawili watatu ambao walipata knock kidogo, majeruhi kidogo, na naweza sema kuwa mmoja tutakuwa naye, wawili tawakosa, lakini yote na yote mimi kile nitasema ni nina squad kubwa ambayo nimetravel nao. Sina uoga kusema kuwa huyu akikosa huyu atakosa maybe nafasi. Hilo mimi usemaga wapatie wachezaji wangu ile fursa pia, ukipata chance uoneshe, na ndio hiyo nafikiri for the first time itakuwa labda kijana wa miaka, I mean, wa under 20 atakuwa maybe anapata chance ya kesho kuweza kucheza, na mimi sina uoga wote, maanake katika stori yangu nimejaribu kuwa na vijana wadogo na nafurahia sana nikiona vijana wadogo, nikiona kitu ananipa always naongezea tu kile ninacho. Naam.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Sawa, sogea hapo, jitambulishe nani na uliza swali lako. Ndio, sogea.
Kwa majina yangu naitwa Derek David Kalimba, natokea TBC News. Swali langu kocha kwako, mchezo wa kwanza mlicheza dhidi ya Namungo Football Club, ukaruhusu goli dakika za jioni kabisa. Pengine unakwenda na tahadhari ya namna gani, kwa sababu tumeshuhudia timu yako ya kwamba kadri muda unavyozidi kwenda makosa yanakuwa yanafanyika katika eneo la ulinzi. Ukiangalia hata mchezo ambao umemalizika ni makosa tu ya mabeki ndio kuweza kuruhusu goli, lakini pia vile vile unakwenda mchezo wako wa pili ukiwa ugenini tena. Ni tahadhari ya namna gani unaenda kuichukua ilhali unakutana na timu kubwa kama Young Africans ambao na yenyewe pia inataka kuanza vyema kwa msimu huu na kushindani Shirasi?
Swali zuri. Mimi kama mwalimu ndio nasema kuwa kazi yetu kuangalia vijana wanafanya kile unafanya kibaya, tunakuja kesho yake tunarekebisha. So nimesema hapo, nafikiri vijana ambao watakuwa maybe wanatuwakilisha kesho, kuna makosa madogo madogo yale walifanya, na umesema hapo vizuri kuwa tumeconcede goli dakika za jioni. So mimi najaribu kuangalia, maanake mechi ya kwanza ya ligi always najaribu kuangalia fitness level ya wachezaji wako pia. Unaona level ya wachezaji, mimi dakika 96 tuna concede goli na kuonesha kuwa level iko vizuri. So ni vitu vidogo vidogo kuongezea tu, maanake timu ikiwa imara na tupunguze makosa, mimi sioni yani tatizo litakuwa. Makosa yakipungua tu, mimi ninajua tu mchezo utakuwa mzuri. Unaona, na mimi naamini vijana wangu kutokana na vile wamecheza, wamenionyesha mechi ya kwanza, unaona kucheza ugenini inakupa picture gani kama kocha. Mimi kidogo tunaongezea, mimi na benchi langu la ufundi, kuna vitu tumenote ambao tumeona kuwa ilikuwa mechi ilichangia kupoteza, I mean kupata sare hiyo, though inatakana nao tufanye nini, na ilikuwa siku mbili tatu hizo tumetupa njia nzuri sana kuweza kuvifanyia vitu viwili vitatu, na nasema kikosi kiko imara. Naam.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Swali langu la pili, unakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Pengine tutarajie dakika 45 ambazo tuliziona kipindi cha kwanza dhidi ya Namungo, tuliona uliconcede mpira, lakini pia vile vile ulikuwa ukishambulia kwa counter attack ambazo ulikuwa ukijiandaa dhidi ya Young Africans.
Tiketi namba 47 30.
Watu wa Pamba watarajie kitu bora kutoka kwako zaidi ya kile ulichokifanya kutoka kwa Namungo.
Swali zuri. Kile nitasema ni mwanzo timu mbili tofauti. Namungo na Young Africa ni tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio maana juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki wamemsifia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Unaona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh?
Sasa tuende kusit back, tunakwenda kucheza na mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga waangalie mpira utakuwa mzuri na tutaattack. Hakuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tutaattack na tutaattack. Watufunge, tuwafunge, yote yaende hivyo. Sawa.
Sawa mwalimu, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Msimu mwaka jana dakika za jioni, nikiwa na maana ya raundi ya pili, tulishuhudia Pamba ikifanya vizuri baadhi ya mechi zake kuelekea kumaliza kwa mkondo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pengine kile ambacho tulikishuhudia mkikimaliza, wanapamba tutarajie kuelekea kwa msimu huu mpya ambao umeanza.
Na kitu nitajaribu kusema kuwa nimekuwa Kenya, lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania nafikiri naifuatilia na mechi mingi za timu zote mimi nafuatilia. Nikipata muda nakaa sana na natizama mechi zao. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana, nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Unaona, siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na best teacher ambao naweza sema kuwa mwalimu bora. Lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake, mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya, mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo ninayo. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao, maana tunajua hapa mlipo mnasema kuwa mshakuwa na ile percentage kuwa tunapoteza, lakini dakika 90 zitaamua.
Sawa. Kuna swali lolote labda? Okay.
Labda mwalimu, pongeze kwa mchezo uliopita kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Tumalize.
Je, kuna pressure yoyote unayo kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans ambao wametoka kuchukua ubingwa ligi kuu msimu uliopita?
Nasema mimi nawaita mabingwa. Maanake ni timu unaweza sema ni wamechukua mara nne nafikiri misimu minne. So mimi Yanga nawaita mabingwa. Nafikiri wingi wenyu kuja hapa najua mnajua mnataka kusikia. Mimi sina pressure yoyote. Maanake pressure always nikiweka pressure vijana wangu nitakuwa nawaumiza. Lakini hao wenyewe watakwambia most of the time kwa kambi yetu unaona yani iko kawaida tu. Unaona, maanake mchezaji most of the time anakuangalia wewe mwalimu, ukiwa na pressure then unamuua yule. So mimi wachezaji wangu nafikiri mahali walipo kambini wametulia, wanangoja mchezo wa kesho. Leo nafikiri jioni utapata time ya kwenda kwa field uwanja, then tuone kesho itakuwaje. Unaona? Lakini kile nasema kuwa pressure hakuna, pressure zero. Kwangu ni pressure zero.
Mwalimu, nikushukuru sana. Sasa unaweza kumpisha Kevin National aweze kuongea.
Asante. Sasa.
Kama alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Pamba Jiji.